Lisibadilike namna iwe hivi. Akatia ile sheria, asijue kwamba wamemkusudia mabaya, wanawaza namna ya kumfarakanisha na rafiki yake anayempenda ambaye ni Danieli. Naam, akatia sahihi. Na Danieli alipojua ya kwamba yale maandiko yametiwa kwa ajili yake, ndipo akafungulia madirisha yake kuelekea Yerusalemu, akijua Yerusalemu ndiko alikotoka, akijua Yerusalemu ndiko Mungu wao yupo, akafungulia madirisha yake kuelekea Yerusalemu. Maana yake akaanza maombi kumwomba Mungu wa Yerusalemu. Akaendelea na desturi yake kama ilivyokuwa kawaida yake. Asubuhi akaomba, tena akaomba mchana, tena akaomba jioni. Nataka nikuulize, wewe unafikiri alikuwa anaomba kimya kimya? Ungekuwa wewe singeomba kimya kimya? Wewe unafikiri alijificha kwamba ombe sirisiri? Mimi ninachokijua hapo, Danieli alichukua ushujaa, alichukua ujasiri mbele ya jambo ambalo ni gumu, tena ni kifo cha masimba. Anaona kabisa kwamba shimo limeandaliwa, lakini akawa shujaa, akawa tayari kufa kuliko kumwabudu mfalme, akawa tayari kutupa kwenye tundu la simba kuliko kumwabudu mfalme. Hakuomba kimya kimya, alipaza sauti ili wajue ya kwamba Mungu wao yuko Yerusalemu. Aliyemfikisha pale na kumpa ufahamu, akampa akili, yuko Yerusalemu. Akafungulia madirisha, akaelekeza Yerusalemu ya kwamba nitamwomba Mungu, nitapona, sitapona, lakini najua yuko Mungu wa kuabudu. Haleluya! Katika ujasiri kama huo, mbingu zikanyamaza, mbingu zikatulia, malaika wakajipanga namna ya kumkomboa Danieli. Wakawa tayari, kwa sababu Danieli amekuwa shujaa, yuko tayari mbele ya kifo hicho, yuko tayari juu ya njama yao. Akakaa ili sasa malaika wakajiandaa, mbingu zikaamua sasa ziingie kazini. Danieli akiwa anaendelea na maombi hayo, wakakimbia wakaenda kumchungulia. Walipomchungulia wakakuta bado anaendelea kumwabudu Mungu wake, anaendelea kumwomba Mungu wake. I don't care kwamba yuko mfalme hapo. Akasema siko tayari, haijalishi, lakini mimi nitamwabudu Mungu ninayemjua. Haleluya. Ndugu yangu mpendwa katika Bwana, neno la Mungu linatuambia kwamba walipomwona walikimbia kwenda kwa mfalme. Walipoenda kwenda kwa mfalme wakampasha habari, wakasema hukutia sahihi wewe mfalme? Akasema ndiyo kweli nilitia sahihi. Wakasema yule Danieli, yule mwana wa uhamisho yule, wale ambao ndo tunasema umetuletea wageni ambao wameleta desturi zingine, hakujali wewe wala hakuheshimu wewe, tazama na mwabudu Mungu wake. Ndipo pale mfalme akagundua ya kwamba hii hila na hii kazi na hii njama ilikuwa kwa ajili ya kummaliza Danieli. Alijitahidi akakaza moyo, alijitahidi akahangaika namna gani aweze kumkomboa, namna gani aweze kumwokoa Danieli. Akatabisha nafsi yake mpaka jioni, hata jua likachwa. Wakaendelea kumsukasuka, wakaendelea kumzongazonga. Mfalme, kumbuka umesema ya kwamba kama sheria ilivyo lisibadilike jambo na halitabadilika. Danieli lazima tupwe kwenye tundu la simba. Tulipatana wote tusimwabudu mtu mwingine au tumwabudu Mungu mwingine. Tulisema siku 30 tutakuabudu wewe mfalme. Akatabika sana mfalme, akahangaika sana mfalme, ni namna gani aweze kumwokoa Danieli. Neno la Mungu linasema ya kwamba akasema mkamateni, mleteni. Walipomkamata wakamfunga Danieli. Wakati wa simba wana njaa, wakati wa simba wana njaa, wana njaa, wanatamani kula chakula, makucha yao yameandaliwa, ni namna gani wanaweza wakapata mzoga wote wale. Haleluya. Danieli akachukuliwa. Danieli alipochukuliwa akatupwa kwenye shimo la masimba, kwenye tundu lile la simba, simba wenye njaa. Naam, kabla hajatupwa, neno la Mungu inasema ya kwamba mfalme akamwambia, Danieli, bila shaka Mungu naye mtumikia anaweza kukuponya na masimba haya. Mungu naye mtegemea anaweza akakuokoa na masimba haya, anaweza akakuponya. Akamkamata, wakamkamata, wakamtupa mle. Walipomtupa mle, wakachukua jiwe kubwa wakaweka kwenye mlango. Walipoweka kwenye mlango, mfalme akasema nipeni niandike. Akaandika, lisibadilike neno lolote juu ya huyu mtumishi wa Mungu Danieli. Lisibadilike neno lolote juu ya Danieli. Maana alijua roho bora iko ndani ya Danieli. Alijua ya kwamba Roho Mtakatifu yuko ndani ya Danieli. Anajua miungu mitakatifu iko ndani ya Danieli. Basi badilike neno lolote, wasiweke kitu chochote. Ndipo akamwacha akaenda nyumbani. Alistopisha miziki, alikataa kula yule mfalme, akafunga bila kupenda, hakuweza kuruhusu chakula kikaingia, maana moyo wake unaumia. Wamemtupa Danieli kwenye tundu la simba, anawaza ni namna gani Danieli ameweza Ni namna gani Danieli ameweza kukuliwa na simba? Moyo wake unaumia, nafsi yake inaumia, moyo wake unahangaika. Mfalme yuko chumbani, akastopisha miziki, hakutaka chakula, maya moyo unaumia juu ya rafiki yake mpendwa Danieli, kijana ambaye alimfaa kwenye ufalme. Mfalme hakupata hasara, mfalme hakuingia chochote kwa hasara. Neno la Mungu linatuambia kwamba ndipo kulipopambazuka, mfalme akakimbia asubuhi na mapema, aenda chungulie, je, atayaona ni mavazi tu au ataona ni kitu gani huko kwenye tundu la simba? Akaona Danieli kwanza ndo anasurvey mle ndani. Danieli anacheza na simba, Danieli anaendelea kuzunguka na simba, simba wanaendelea kumnusanusa, Danieli yuko salama. Akasema Danieli, akalia kwa sauti, Danieli, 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 mtumishi wa Mungu, Mungu naye mtumikia anaweza kukuponya na simba hawa. Haleluya, haleluya, haleluya. Akasema njoo hima mwanangu, akasema njoo haraka. Danieli akatoka, akasema Mungu anaweza akakuponya na masimba haya, akakuponya na simba wenye njaa kali namna hii. Akasema ye mfalme, nilionekana sina hatia mbele zako. Mungu alituma malaika anamu, akafumba makanwa ya simba, akaficha yale makucha ya simba. Hawakuweza kunipalua, hawakuweza kunikaribia, hawakuweza kunilalua. Nalionekana sina hatia mbele za Mungu, sina hatia mbele zako, sina hatia. Ndio maana hakuruhusu nikalaluliwa, hakuruhusu nikaweza kufa. Danieli akawa salama. Danieli wakati amekuwa salama, ikatoka amri, waleteni wale ambao walimsitaki Danieli. Haleluya. Waliomshtaki Danieli waje. Danieli wakaitwa wale waliomshtaki, wakafungwa wenyewe na watoto wao na wake zao, akaruhusu watupwe. Walipotupwa, neno la Mungu linasema kwamba walipotupwa hawakuweza kutuacha chini. Simba waliwalalua vipande vipande, wakaweza kuwamaliza. Haya, narejea kwako mtumishi wa Mungu. Danieli walimwonea wivu. Naam, Danieli walimchongelea, Danieli walimsemelea. Mfalme hakujua hila yao. Wakatunga sheria, naam, hata isibadilike neno. Danieli alikuweza kutupwa. Danieli aliendelea kumwomba Mungu. Alipomwomba Mungu akatupwa. Alipotupwa Mungu akamponya, Mungu akamwokoa, Mungu akamtetea. Haleluya, haleluya, mtumishi wa Mungu. Ni nini ambacho nimekuletea leo? Ya kwamba wewe hujui katika cheo chako hicho, cheo chako ulicho nacho kazini, kuna watu wanakupangia njama. Usihofu, usijali. Fungulia madirisha kuelekea Yerusalemu. Katika kazi yako hiyo hiyo ulio nayo, katika biashara yako hiyo hiyo ulio nayo, kuna watu wamepanga hila. Katika mchumba wako huyo huyo, kuna watu wamekupangia hila kwamba yeye ndiye ataoa mchumba mzuri huyu, yeye ndiye ataolewa na mchumba mzuri huyu. Wamekupangia hila, lakini nataka nikutie moyo ya kwamba haijalishi wamepanga hila juu ya biashara zako, juu ya ndoa yako, juu ya watoto wazuri uliozaa, juu ya mchumba mzuri uliye naye, juu ya kazi njema ulio nazo, juu ya huduma ulio nayo, ninataka fungulia madirisha yako, tengeneza maisha yako na Bwana. Hebu weka vitu vyako, mlingane Bwana juu ya maisha yako, hutaweza kupona. Kuna simba wameandaliwa, kuna vita vimeandaliwa. Nataka nikutie moyo, hata kama ni wakuu wako, hata kama ni wakubwa kwako, usihofu hilo jiwe la utosini litakalo kupata. Bwana atapambana nao, Yesu atashindana nao, Yesu atapigana nao, hutawaona tena. Na mashimo waliochimba watatumbukia wenyewe. Hebu waone maadui wa Danieli. Maadui wa Danieli waliweza kukamatwa wenyewe, tena wakawakamata na watoto wasio na hatia, wakamata na wake zao. Maana yake ni nini? Nataka nikwambie wewe mtumishi wa Mungu, hao wanaopambana na wewe wanapambana na wewe kwa huduma yako, wanapambana na wewe kwenye cheo chako, wanapambana na wewe kwenye maisha yako, wanapambana na wewe kwenye huduma yako. Wametengeneza ajenda ya siri. Hiyo ajenda ya siri natamka, ninaibatilisha kwa jina la Yesu, ninaigeuza kwa jina la Yesu, nageuza kibao kwao, yatawarudi wenyewe. Cha msingi simama na Bwana, cha msingi mtazame Yesu. Ukishasimama na Yesu ukatengeneza mambo yako, yatawageukia tu. Mashimo waliochimba watatumbukia wenyewe. Mam, nataka nikwambie, makaburi na majeneza walioandaa watashuka wenyewe huko makaburini, hutakufa. Haleluya, haleluya, mtumishi wa Mungu.
Nataka ujitie moyo, nataka usiogope, wala usiwe unaomba kimya kimya. Danieli angeomba kimya kimya, Mungu wake asingejulikana, lakini kwa kuwa aliomba kwa sauti, malaika mbinguni wakasikia, Mungu mbinguni akasikia, mbingu zikajiandaa kumtetea. Na mimi nataka nikwambie, usijitetee, mtetezi wetu yuko hai. Hata ungejieleza sana, hata ungejifafanua sana, hata ungesema jamani, sijatenda dhambi, haya ni mapito tu ninayoyapitia, hizi ni njama tu alizonikusudia, hautaeleweka. Yuko Mungu ambaye hana vikao na wanadamu, ambaye yeye hana vikao na wanadamu, atakaa na vikao mbinguni, atashusha mbingu zinakwenda kupigania, atashusha Mungu, malaika watakwenda kupigania, atateta nao wanaoteta na wewe, atapigana nao wanaopigana na wewe. Ukitaka ujue kwamba mashimo waliochimba, hebu kamwangalia Hamani na Mordekai. Mordekai alikuwa mlinzi tu, lakini Hamani akataka watu wamsujudie, lakini Mordekai akajua ya kwamba yeye ni Myahudi, anamjua Mungu wake, hakukubali kumsujudia mwanadamu. Na kama hakukubali kumsujudia mwanadamu, Hamani akachukia, Hamani akakasirika, akaenda kumsemelea. Nataka nikwambie hata wewe wamekusemelea, ila hujui tu. Hao marafiki zako, hao wasaidizi wako, wewe ni mkuu wa nchi, sijui wewe ni mkuu wa wilaya, sijui wewe ni kiongozi wa namna gani, lakini nataka nikwambie kikulacho kiko nguoni mwako. Hao hao unaoishi nao, hao hao unaowapenda, hao hao ndio wanakutafutia shimo. Usihofu. Usihofu mtumishi wa Mungu, usihofu, usihofu. Wewe simama na Yesu tu, wewe simama na Bwana tu. Hata Hamani akaenda kusemelea, aliposemelea ameliandaa mti likubwa, alipoandaa mti likubwa, msalaba wa kumtundika Mordekai, lakini kibao kiligeuka, alitundikwa mwenyewe, alitundikwa mwenyewe. Mordekai alipandishwa, mbiu zikapigwa. Hata mimi nataka nikwambie, Mungu wa Danieli alijulikana. Mfalme akatangaza akasema, tangu leo hii makabila na lugha zote, huyu ni Mungu ambaye anajibu, anaokoa hata na makano ya simba. Akatangaza kwenye ufalme wa Babeli, asionekane mtu mwingine anayeweza kumwabudu Mungu mwingine zaidi ya Mungu wa Danieli. Na mimi nataka nikwambie, katika maisha unayoyapitia, katika huduma unayoipitia, katika shida unazozipitia, haijalishi ziko ajenda za siri, ziko njama za siri, ninazitangua tangu dakika hizi ya kwamba yuko Mungu. Haleluya, mtumishi wa Mungu, ujitie moyo. Ajenda zozote walizokupangia, njama zozote walizokupangia, vikao vyovyote walivyokupangia, ujipe moyo, jitakase. Hebu jitakase kwanza. Ukishajitakasa, mwambie Bwana Yesu niko hapa, mwambie Baba niko hapa, mwambie tazama hawa maadui zangu, hebu watazame, hebu watazame hawa mawaziri, hebu watazame maliwali, hebu watazame wasaidizi wangu ambao wameniundia njama, wamefanya hila ili waweze kunimaliza, ili wamalize watoto wangu, ili historia yangu ishie hapo. Lakini ukisimama na Bwana, mbingu zitashuka, malaika wa zama atashuka, majeshi ya Mungu yatashuka, uwezo wa Mungu utashuka. Umwendee Mungu pekee anayeweza kukutetea, anayeweza kukupigania, anayeweza kukuokoa. Usikate tamaa katika hilo unalolipitia. Yamkini unapita kwenye wakati mgumu, yamkini unapita kipindi cha njaa, yamkini unapita katika ugumu wa pesa, yamkini ni uchumi unakusumbua, yamkini ni ndoa zinakusumbua, yamkini ni watoto wanakusumbua, yamkini mume amekutelekeza, yamkini mchumba amekutelekeza, yamkini afya haiendi sawa. Lakini ni nini ambacho nataka nikwambie? Njama zozote ambazo adui alishaunda, watu walishaunda, vikao vilishakaliwa, huwezi kujipigania. Yuko Mungu anayeweza kukupigania. Huyo ndiye akisimama kwako, huyo ndiye akionekana kwako, na ataonekana tu. Uwe na subira. Naomba niwaambie hivi, subira yavuta heri. Hata sayansi wanatuambia jamani, mvumilivu hula mbivu. Hebu wewe vumilia katika hilo unalolipitia. Hebu mngoje Bwana, hutakufa. Nataka nikwambie, kama unaye Yesu wa kweli, kama umempokea Yesu wa kweli, kama hujampokea, nimekuja leo ili ufunguliwe katika kifungo hicho, uingie sawasawa ndani ya Yesu. Ukishaingia sawasawa, roho bora itaingia kwako, hekima na maarifa vitaingia kwako. Vita ni vya Bwana, vita ni vya Mungu mwenyewe. Nataka nikwambie, vita ni vya Bwana. Ingia vizuri ndani ya Yesu, ingia vizuri ndani ya Kristo, ingia vizuri ndani ya Roho Mtakatifu. Huyo ndiye ukiingia kwake, vyote ulivyo navyo ni mali ya Bwana. Maisha ulio nayo ni mali ya Bwana, huduma ulio nayo ni mali ya Bwana, kazi ulizonazo na afya ulio nayo ni mali ya Bwana. Ukijua kwamba hiki ni mali ya Bwana, duniani ukuomba kuja duniani, aliketi Bwana mbinguni akasema, nimfanye mtu huyu kwa mfano wangu.
Kwa mfano wa Mungu wa kiume na wa kike, acha kujimaliza, acha kujidharau. Wewe ni mfano wa Mungu, na kama ni mfano wa Mungu, Mungu yuko kazini ili aweze kukutetea, ili aweze kukupigania, ili aweze kukushindia, ili aweze kuwa pamoja nawe. Yesu yuko kazini, anataka sikie unaomba kimya kimya au unakufa kimya kimya. Kama ufi kimya kimya, fungulia madirisha yako kuelekea Jerusalem. Jerusalemu yetu sasa ni mbinguni. Jerusalemu yetu ni kiti cha enzi. Yesu ameketi katika kiti cha enzi, akasema nitakuwa pamoja nanyi hadi ukamilifu wa dahari, sintawaacha ninyi yatima, nitawaita rafiki zangu, kwa kuwa nimewapa yale ninayoyajua ya sirini. Kwa kuwa tunaye rafiki mwema, tunaye rafiki aliyejitoa uhai, akautoa uhai kwa ajili ya kondoo, akafanyika kuwa kiongozi wetu, maana yeye ni mzaliwa wa kwanza kati ya wengi, ametutangulia, na kama ametutangulia hatutapotea hiyo njia. Ndio maana nataka nikutie moyo, karibu mbele za Bwana, umjue Mungu huyu tunayemtumikia. Karibu ingia nyumbani mwa Bwana, kiti chetu ni mbinguni. Fungua madirisha kwenda mbinguni. Simu zako ni maombi, simu zako ni kuomba. Umekuwa mvivu wa kuomba, umekuwa mtu wa kunung'unika, umekuwa mtu wa kupigana pigana, umekuwa mtu wa kutafuta haki ya kwako, huwezi kuikuta. Yuko mtetezi aliye hai ambaye haki yako haitaweza kupotea, akiwepo upande wako, wewe ni mshindi tu. Acha wapigane na wewe, mtetezi wako yu hai. Mwambie Bwana, nafungua madirisha kuelekea Jerusalemu. Jerusalemu yangu ni mbinguni. Glory to God. Hallelujah. Wakati ni ukuta, muda wangu umeisha. Wewe unayesema niko tayari kuokoka, fuatisha maneno haya. Bwana Yesu, ninaomba unisaidie. Karibu ndani yangu, ufute jina langu kuzimu, uandike jina langu kwenye ufalme wako. Ninatamani kuwa mtumishi wako, ninatamani kuwa mtoto wako. Ukanitakase na kuniosha, uniingize katika ufalme wako. Kwa jina la Yesu pokea wokovu. Na wewe ambaye una shida yoyote, njama nyingi wamekutendea, vikao vya ajenda viko, tena ajenda za asili usizozijua, wameweka njama ili kukumaliza. Haijalishi ni afya, haijalishi ni magonjwa, ni shida mbalimbali, ni hitaji lolote, naomba niombe na wewe. Weka mkono wako kifuani. Limidiwe jina lako Yesu, wewe ni Mungu mtenda miujiza. Saa hii ninaruhusu mkono wako utembee juu ya msikilizaji wangu huyu. Ninamweka kwako Roho Mtakatifu, naomba tembea. Kamwokoe katika shida na majonzi aliyo nayo na msiba alio nao, mbingu zako ziitike ndio. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, naruhusu mkono wako ulio wenye uponyaji. Ponya maisha yake, ponya huduma yake, ponya afya yake, ponya hitaji lake, akainuke tangu dakika hizi. Maadui zake Mungu, nageuza kibao, wote waliojadili juu yake, vikao vyao vikafarakane, namu wakatundikwe wenyewe, namu wakalaluliwe wenyewe. Ninatangaza kuishi kwingi kwa mtu huyu katika jina la Yesu Kristo, utoke humo gerezani. Amen. Shida yoyote na tabu yoyote, Mungu yupo atakutendea, na mtetezi wetu yu hai. Yeye ndiye anayeweza kukuponya. Wewe huwezi kujipigania wala ukajiponya, lakini ukiwa pamoja na Bwana, Bwana atakutetea. Basi ni muda ambao